Taarifa ambazo tumekuandalia zikitiliwa sauti na Joash Ansare. Jina langu ni Ruga Ivan. Hujambo na karibu. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini imeokoa zaidi ya shilingi bilioni 47 kutoka kwa mikono ya wafisadi kati ya mwaka 2018 na mwaka 2023. Naibu afisa mkuu mtendaji wa EACC Abdi Mohamud amesema kati ya bilioni 47 zilizookolewa, jumla ya shilingi bilioni 27 zimerejeshwa mikononi mwa wenyewe, huku kesi 256 zikitamatika na kusuluhishwa. Mkuu wa utumishi wa umma aidha Felix Kosgei amesema serikali ya kitaifa imejitolea mhanga kupigana na ufisadi katika juhudi za kuokoa mali ya serikali pamoja na ile ya umma. Viongozi hao wamezungumza kwenye mkutano wa kusaka mbinu mwafaka za kupigana na ufisadi uliowaleta pamoja maafisa kutoka jumla ya nchi 10 kutoka bara la Afrika.
This initiative has borne tremendous gains as the numbers of clean and qualified audit reports rose from 33% to 64% in the last year alone. Second is institutionalization of corruption prevention committees in ministries and preparation of corruption prevention plans in line with their respective mandates. Number three is rolling out a public service campaign through stakeholder engagements, media content, and encouraging citizen action in the fight against corruption. The campaign has resulted in an increase in the reported incidents of corruption through the Ethics and Anti-Corruption Commission toll-free number. The fourth is fostering and enforcing the financial autonomy and independence of the judiciary and the police service. Number five is revitalizing and reinvigorating the regulatory authorities and agencies to undertake their functions appropriately and in a synergistic manner. The sixth is adopting the whole of government approach, where in order to reduce waste, duplication and overlap of mandates and to provide services to the citizens, several government institutions.
Shughuli ya